Tukae. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa jioni njema ya leo iliyobarikiwa na wewe Yawe, na wewe mtukufu na mtakatifu, iliyobarikiwa na wewe Mungu wa milele na milele, muumbaji wa ardhi na mbingu. Tumesoma ni kauli ya mfalme, ni kauli ya Mungu mwenye mamlaka, aliye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, muumbaji wa mbingu na nchi. Kamwe katum hajawahi kusema uongo. Tutaponya wagonjwa, mfalme amesema. Tutawafungua waliofungwa, mfalme na Mungu mwenye mamlaka amesema. Tutafufua waliokufa, mfalme mwenye mamlaka umesema. Sauti ya unabii duniani, Biblia imesema, tutazikanyaga nguvu zote za yule mwovu, za yule adui, mawakala wake, maajenti wake, tutawakanyaga na kuwavuruga mipango yao kwa sisi kuwepo miongoni mwao itaharibika, itazoofika, itaingiwa na ugonjwa na ubumbuazi. Maajenti wake, mawakala wake watapigwa na roho ya upumbavu na kuweseka, waishe shimoni milele jehanamu. Ndio maana Baba, jioni ya leo moyo wangu una raha, una amani, una furaha, kwa kuwa wewe Mungu huko pamoja na sisi, uliye mkubwa, uliye mkubwa Baba, uliye mtukufu Baba, uliye muumbaji, unahimiza mema yatuijirie, unahimiza mema yatujirie, unahimiza mema yatutokee, unahimiza mema yakae na sisi, mema ya wokovu, mema ya kuongezeka. Uliyesema wazi, yani bayana, nitalikuza jina lako. Baba, nasema asante, maana ahadi ya kifalme inasema na mtu miongoni mwetu, naam, na watu wako, nitalikuza jina lako, nitalikuza jina lako na kuliongeza jina lako. Nitawalaani watakao kulaani na nitawabariki wanaokubariki. Nitalaani wanaokulaani na wanaokubariki watabarikiwa. Baba, kwa jina la Yesu mtumishi wako, kwa jina la Yesu mtumishi wako, mikatale yote, vifungo vyote, ndoto mbaya zenye kutisha zinazoambatana na balaa, tukilala, tukiota, tukiamka, balaa zinatusonga, kushindwa kunatuandama, roho za kufilisika zinaambatana na sisi, roho chafu zinatung'ang'ania, kwa sababu usiku wa manane tulioteshwa na wachawi na majini na mashetani, ndoto mbaya, wakaturogea usingizini. Bwana, yuko mtu miongoni mwetu walimloga kwenye usingizi, akamtupia roho chafu alipolala, roho za uovu. Alipoamka wa majira yajayo, hiyo hali ikawa halisi katika maisha yake, Ingilia kati Baba kiini cha ndoto hizo mbaya, ndoto chafu zenye ushetani ndani. Kiini ni nini? Nini sababu? Vuruga Mtakatifu, vuruga Bwana wa uzima, vuruga Mungu wa mbinguni. Wazi wazi shetani anakwenda kuharibikiwa. Wazi wazi wachawi wanakwenda kuharibikiwa, mambo yao yanakwenda kuharibika, mambo yanakwenda kukorogana. Wazi wazi tawala zote za yule mwovu zinakwenda kuwa bure mbele ya kanisa. Sababu neno kuu la mkuu limesema, kwenye mwamba huu, kwenye mwamba huu najenga kanisa, na malango ya kuzimu, yani bahari, mito ya maji mengi, yani makao ya mapepo, makao ya roho chafu ambazo zinatapika duniani kwa ajili ya ishara za hawa udanganyi wa ulimwengu, hazitalishinda. Damu ya Yesu ifute hizo ndoto mbaya, iharibu hizo ndoto mbaya, ivuruge kiini cha ndoto hizo mbaya. Maombi yangu haya, Roho Mtakatifu, fanya uchunguzi, peleleza Bwana, nini kiini, nini sababu? Tumekuja hemani mwako, nywani mwako, ili kupata utakaso na ukombozi. Kwa maombi haya kupitia mtu huyu, Dar es Salaam yote ifunguliwe, Dar es Salaam yote iwe huru. Watu wote wanaopitia tabu kama ya kwake wakutane na mkono wako na nguvu zako, katika jina la Yesu. Iwe jioni hii, iwe jioni ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa mengi au kwa machache, wote tuseme amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Simama, mshangilie Bwana kwa makofi. Ongeza makofi kabisa kwa Yesu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Asante Baba. Asante Baba. Katika jina la Yesu. Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Haleluya. Falme za giza, falme za wachawi, ila za wanadamu, pate kuharibiwa Baba. Ufalme wako uje, ufalme wako uje, ufalme wako uje, ufalme wako uje, ufalme wako uje. Uje Baba, uwepo wako, uwepo wako uje, uje juu ya maisha ya watu wako. Uwepo wako ukae na maisha ya mtu wako, uwepo wako ukae na maisha ya mtu wako. Raha, raha ya moyoni Baba, na furaha ya moyoni Baba. Yo yo yo, Msalaba ije kwetu Baba, baraka ya manabii, baraka manabii, baraka manabii, na ile neema ambayo alipewa Mariamu mwanamke wa Nazareti ije juu yetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jioni ya leo, jioni ya leo, Yesu, Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo Baba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Akondo alikufa Kalvari. Hare, hare, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah. Kwa kondoo alikufa Kalvari. Hare, hare, hallelujah, hallelujah. Ewe Yesu, ewe Yesu wangu Bwana, uwezo nipewe, nihubiri kote sana, wote wako jue. Haleluya, haleluya. Kwa kondoo alikufa Kalvari. Hare, hare, haleluya, haleluya. Yesu, jina liwezalo kufukuza hofu, lani furahisha hilo, lani pawa. Haleluya, haleluya. Kwa kondoo alikufa Kalvari. Hare, hare, haleluya, haleluya, amen. Asante. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Naomba tukae. Nakusalimu katika jina la Yesu. Ukitaka kwenye maisha yako uone mambo ya ajabu, basi lazima utende mambo ya ajabu. Utende mambo ya ajabu pasipo kumkosea Mungu wala mtu. Huwezi kuona mambo ya ajabu kama utatenda mambo ya ajabu. Sema amen. Lakini huwezi kitu chochote kile katika maisha yako ukisha kiongelea vibaya hakitakuwa sehemu ya maisha yako. Mara nyingi Tumeongelea vitu vibaya pale ambapo tuliviona kwa wenzetu bila kujua tutavuna, tukaongelea vibaya. Kwa mfano watoto fulani wakasoma, sasa hata wakisoma wangapi wamesoma, wangapi wamesoma bana, basi elimu haitakaa kwako. Watoto wako watakuwa na shida. Tenganisha hicho kitu na huyo mtu, hata kama mtu humtaki, lakini kile kitu sababu kwa siku utakihitaji, kisifie. Hata kama mbaya wako amevaa suti nzuri, gauni nzuri, kitenge kizuri, wewe kisifie. Kitenge kizuri hiki. Ukisema kitenge, vitenge vitenge. Kwanza kimya. Hata kama kuja kuvaa kitenge kizuri hakitaonekana, bila kujali kinasikia au hakisikii. Vitu vyote unavyoona duniani vinasikia, vina masikio. Usiongee ubaya kuhusu gari, kuhusu nyumba, kuhusu elimu, kuhusu chochote kile. Vinasikia. Ukikandia fedha, kwa sababu anayo mtesi wako, itakuwa unaingilia mlango huu, inatokea huku, unapita hapa, inapita kule. Usije ukasema fedha za nini bwana, wakati tumeona wana hela bwana na wamekufa wameziacha. Usiseme hiyo lugha. Sema na mimi roho ishindwe katika jina la Yesu. Weka mkono juu pamoja na mimi. Sema asante Mungu Baba. Asante kwa fedha na dhahabu. Asante kwa magari mazuri. Asante kwa nyumba nzuri. Asante kwa barabara nzuri. Barabara nzuri. Asante kwa mahoteli mazuri ya kitalii. Asante kwa mbuga za wanyama. Asante kwa Dar es Salaam na Mwanza. Asante kwa kila kitu kizuri ambacho Mungu umetupa ili tufurahie maisha katika jina la Yesu. Amen. Siku tatu zimepita, nilibahatika kula kuku, wanaita sekela. Kuna kuku mmoja anapikwa, mapishi yake wanaita sekela, ni kuku kuchoma. Kwa hiyo nikaagiza ile sekela, wakaniletea zile sekela. Nilipokula ile nyama ya sekela, nikamshangaa Mungu kweli. Nikaona Mungu anatupenda. Yule kuku alikuwa mtamu. Nikajua aliyepika zile akili, ujuzi huu ni Mungu alimpa huyu jamaa. Naam. Ndio Mungu akasema nimeumba ndege hawa na kuku mimi mnakula. Na huyu kuku huyu Mungu alinipa mimi nakula. Na akaunda kwenye mdomo wangu akaunda mate fulani hivi ambayo akisikia test ya kuku sekela basi nafurahia maisha kweli kweli. Hapo nimemkumbuka mpaka mate yamejaa mdomoni. Ambapo yule kuku sekela alikuwa mtamu. Mimi nilikuwa na mbali zaidi, niliona upendo wa Mungu. Lakini nakumbuka tunapochoka, jua limewaka. Ndio maana Mungu alimheshimu Enoko. Enoko hakuhitaji mambo makubwa ili amtukuze Mungu. Enoko alimtukuza Mungu kwa mambo ya kawaida ambayo unaona ya kawaida. Enoko hakuona ya kawaida. Katika kila jambo Enoko alimuona Mungu na kisha akamtukuza. Fikiria unapochoka afu ukinywa maji unasikiaje? Ambapo mwili unatulia. Maana Mungu alijua kuna wakati mwili huu nilivyoumba utahitaji maji. Mungu akaweka na maji. Halo. Kaumba mwili akajua kuna wakati mwili huu utahitaji maji. Akaumba maji tayari. Ili mwili huu ukichoka, ukipigwa jua, Asinywe maji, mwili urudi mahali pake. Enoko mtu wa saba alimgusa Mungu kwa kila jambo na mwisho akapotea Enoko. Mungu akaona Enoko hastahili kuwa miongoni mwetu, akapotea kama upepo. Mungu akamtwaa. Lakini tazama sisi wa leo ambao tumejaa manunguniko, ni kana kwamba Mungu hayupo. Hatujui hata pumzi hii tunayovuta hapa, ikikosa sekunde dakika moja tu hatuko duniani, ambapo tunashindwa kuwa na usiku wa asante. Nadhani hata kwa mbinguni Mungu alinishangaa kweli kweli nilipomshukuru kwa ajili ya utamu na uzuri wa kuku, na nikawashirikisha wale ambao tulikuwa pamoja hadi nakula, nikamwambia jamani, Mungu ana upendo. Kwa nini chifu? Sasa sikia kula hii nyama kidogo. Ndio. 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 Alisema nimewapeni samaki wa baharini. Kuleni. Kuleni samaki wa baharini. Unaonaje wewe siku unakula? Sijui mwenzangu. Ukipata ile sangara ile, unaonaje? Sangara kibanikwa. Mtoto muona Mungu kweli, Mungu ananipa. Ndio. Ona mka baba yako tu, baba akaja nyumbani. Usiende mbali kule. Amekuletea samaki wa kuokwa. Sangara au changu. Mimi jana usiku nimekula changu wa kuokwa. Jana. Huwa napiga tu simu mfano ananiletea hapa hapa. Wale maafande wanajua. Changu wa kuokwa. Kaambia mchangu mumchome wamuoke, afu mumkange. Afu mniwekee ndimu kwa mbali. Ndio. Afu mniwekee kitunguu saumu kwa mbali. Japo gharama changu sio hapatikani, wanauza 41. Sababu na kwa mbali afu kila kitu mzao pako ndio changu. Na juisi gani? Ndio sasa nataka juisi ile mnasema wanasema mix, yani kuna Usiende mbali kule, mbali kule, baki hapo tu. Sababa ulisema nimewapenda samaki. Ala, ndio maana Mungu alisema nimewapenda samaki. Asante Yesu kwa samaki. Lakini haishi tu kuwa ina ladha kwenye mdomoni tu inakuwa tamu mdomoni. Yanayotendeka kwenye mwili. Samaki inaongeza nguvu ya akili, samaki inaongeza nguvu mbalimbali. Yule na akili inahitaji kula samaki na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ukianzia hapo binti yangu, hapo tu. Wakati unashangaa samaki, test ya samaki, na Mungu naye anakushangaa wewe. Ambapo kuna burukenge wengi tu hapa. Hawajali. Huko duniani huko burukenge wengi, Mungu simuoni, Mungu haonekani, Mungu ameniacha, huko anakula pilau. Yaani Mungu sijui, yaani Mungu siwezi. Bwana ongeza nyama choma hapa, Mungu huyo. Yaani Mungu anakushangaa, anaona burukenge. Alafu kuna mwingine kule, wewe unasifia tu Mungu hata umekula samaki ya kuoka. Mungu anakushangaa. Anatafuta jina la kukupa. Sio kwa jina gani, sio kuitwa Israeli, sio kuitwa Ibrahimu, sio kuitwa Elia, sio kuitwa Danieli, anatafuta jina la kukupa. Sio kuitwa Ayubu. Haleluya! Mungu anahangaika jina la kukupa. Kila itwapo leo tafuta namna ya kumchokoza Ibrahim, kumgusa. Jina la Bwana libarikiwe sana. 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 Ndiyo sababu ya Enoko kutwaliwa, kwa kuwa ni ukweli ulio wazi kwa kila mtu ya kwamba sababu kubwa ya Mungu Baba kutuumba hivi tulivyo, alikuwa anaumba viumbe watakaoliheshimisha jina lake. Aliumba malaika, sababu kubwa apate viumbe watakaoliheshimisha jina lake, watakaomwabudu yeye.
Na Mungu anapiga vita sana kiburi. Kiburi. Kwa maana kiburi kinamstahili yeye mwenyewe. Kiburi. Yuko tayari kumvumilia mtu yoyote na kumsamehe mtu yoyote kwa dhambi yoyote, lakini Mungu hawezi kumsamehe mtu mwenye kiburi. Haijawahi kutokea. Kiburi. Ukitaka ugombane na Mungu, gusa utukufu wake kwa chochote. Ukitaka kuona, ukitaka kumteka Mungu awe wa kwako, basi wewe muabudu. Sasa kuabudu ni zaidi ya kuimba na kusifu. Kuabudu ni jambo kubwa, Biblia ukisoma. Kuabudu. Hana shida Mungu ya mitume na manabii na wachungaji. Anasema anawatafuta wenye kumwabudu yeye katika roho. Hao mitume na manabii atawapata kwenye fungu la wanaoabudu. Wakorinto, Matendo ya Mitume 11 inasema walipoabudu ndipo Mungu akasema nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ambayo niliwaita. Ndani ya hao waabuduo ndio Mungu anajitwalia watumishi wake. Haleluya. Ndio maana miongoni mwa sala za Daudi alizoomba kwa mzigo, alimwambia Mungu, nimepondeka kwako, niponde ponde, nivunje vunje. Mungu niponde ponde. Maana unyenyekevu unaitwa lugha ya Biblia ni kuvunjika, kupondeka, kusagika. Kwa Mungu ugangamali, unapondeka, unanyumbuka. Na hata wakasema Mungu nitumie kama utakavyo, maana mimi ni chombo chako. Unanyumbuka. Anasema unyenyekevu hutembea na neema. Ukitaka neema ya Mungu iwe na wewe, kuwa mnyenyekevu. Sio mjinga, mnyenyekevu. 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 Yuko tofauti kati ya mjinga na mnyenyekevu. Kuna tofauti kati ya mtu mkimya na mpole. Ndio maana upole na unyenyekevu ni tabia moja. Maana upole unatafsiriwa, Biblia inatafsiri kama kukubali kuwatumikia wengine na Mungu. Mara nyingi watu wa kimya huwa wanatuiba kwa haraka. Mtu akiwa mkimya mnasema mnyenyekevu, mpole, kumbe hamna ndani, ameweka mengi. Maandiko yanataka tuwe wapole na wanyenyekevu. Anasema njooni mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu. Mimi ni mpole na mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawatafuta watu wa mwabudu halisi katika roho na kweli. Kuabudu ni kitendo kinachoambatana na kicho cha Bwana, hofu ya Mungu, kumcha Mungu. Kicho, hofu ya Mungu. Mtu akiwa na kicho cha Mungu humcha Mungu kwa kiwango cha kuogopa na kutetemeka. Kuogopa na kutetemeka. Ndio maana wakati mwingine tukiimbaga hapa, Mungu naogopa. Sasa huyu bwana Mungu anamuogopa tena. Hatumuogopi kwa maana mkali. Tunaposikia uwepo wake tunaogopa. Tunashindwa tutamlipa nini? Maana fadhili zake ni za milele. Kwa matendo makuu anayotenda miongoni mwetu tutamlipa nini? Kwa kuwa fadhili zake ni za milele na wema wake ni mwingi kwetu. Tunaogopa kana kwamba tustahili kuwa karibu na wewe, tunaogopa. Kicho cha Mungu. Nini mbadala wake? Mbadala wake ndio Mungu anasema ndalikuza jina lako na Ongeza jina lako. Nini mbadala? Nini kinachojiri? Anasema wewe ni mboni ya jicho langu, silali wala sisinzii, nikilinda Israeli. Ndio mbadala wake. Sasa watu wengi wanakimbilia huku. Mungu Baba, ulisema mimi ni mboni ya jicho lako, utanilinda. Hujawajibika kwenye kichwa cha Bwana. Haujawajibika kwenye kumcha Mungu. Haujatambua ukuu na uwezo wake. Na Mungu huwezi kumpenda ukiongozwa na emotion. Kwamba unamwona mume wako ni wa maana siku amekuletea smartphone. Wife. Mama, your phone is hey jamani mume wangu. Hey jamani, au si hiyo ni emotion. Ana baada ya siku tatu utasahau zawadi nzuri ambayo baba, mama, ndugu, jirani walikupa. Unarudi pale pale. Kumcha Mungu ni jambo la moyoni, jambo endelevu, halitengenezwi na mazingira. Hata mazingira yakinuna, lakini bado chemchemi ya uzima ya kumcha Mungu bado inachemka. Hatusemi jamani shika solo gitaa kwa sababu nina milioni 100 bank. Hapana. Shika gitaa kwa sababu nina maombi. Maana muujiza wa kwanza ni maombi. Maombi ndio muujiza wa kwanza. Muujiza wa kwanza ni kuomba. Hakuna siku nafurahi sana mimi nikishukiwa na roho ya maombi. Nafurahi sana. Ikiwa ni wiki nzima hiyo roho ya kumtafuta Mungu imenikamata. Nasikia furaha sana. Hata kama nikiwa sina fedha, si hesabu. Hata nikiwa nazo, kama sina roho ya kuomba, napata mashaka ndani ya nafsi yangu. Kwa Baba, mbona huu mbali na mimi? Naomba ufikie kiwango hicho cha kwamba kuona muujiza wa kwanza maombi. Muujiza wa kwanza ni maombi. Ni pale ambapo nikisema Baba, ikawa Mungu yuko jirani, yuko hapa tu karibu na mkono wangu. Nikumbuka kuna nyakati nikiita Baba, naona kama Mungu amekwenda yuko mbali, yuko Mwanza, ni kama asikii. Lakini kuna saa naona uwepo wa Mungu. Nitumie lugha ya kwenu, ninahisi uwepo wa Mungu, nahisi Mungu yuko hapa hapa. Ni siku ambayo, ni nyakati ambazo huwa nazitamani sana zisihame katika maisha yangu. Wakati ambapo nazama katika dimbwi la uwepo wa Mungu, uwepo wa Yesu aliyefufuka. Ndio, ni nyakati njema, na huo ndio tunaitaga muujiza wa kwanza. Ndio maana wakati wote katika maisha yako usikubali kupoteza amani ya moyoni kwa mambo yanayoonekana kwa macho. Unafanya makosa makubwa sana. Unafanya makosa makubwa sana kupoteza raha ya moyoni kwa sababu ya vitu vinavyoonekana kwa macho. Furaha ya moyoni, unafanya makosa makubwa sana. Usikubali bubujiko la uwepo wa Mungu likapotea moyoni mwako kwa sababu huna kodi ya nyumba. Unafanya makosa makubwa sana na itakugharimu. Ule moshi mdogo unaofuka ndani ya moyo wako, japo ni mdogo, chochea. Sahau taarifa zote mbaya ambazo unazo. Mama anaumwa pengine, majirani, sahau. Ruhusu hiyo nguvu ndogo ndani ya moyo wako. Amani ndogo, amani ndogo, furaha ndogo ndani ya moyo wako, ruhusu iende kuchipuka na kustawi na kustawi na kustawi na kustawi. Iruhusu isambae, itamalaki ndani ya mawazo yako ya ndani, ndani ya akili yako. Ruhusu hiyo hali.
Nakuhakikishia huko nje huko ambako ulikuwa unakuogopa, baada ya muda mchache kutaanza kusujudu. Ni mwiko kwa mtu wa Mungu, muamini Mungu. Anasema msienende kwa kuona, mwiko, enenda kwa imani. Imani ni kuona yasiyoonekana, na aliye ndani yako. Ndio maana Mungu anamtetea aliye ndani yako. Nguvu ya Mungu iliyo ndani yako Mungu anaitetea, anasema ni mkuu kuliko aliye nje. Haya yaliyo nje haya, kwa sababu yanadili na mwili huu, huwa yanaonekana makubwa, si makubwa. Niulize mimi ni Junior Inspector General. Mimi ni Inspector General, ni kamanda, ni mbabe wa vita. Labda hujui maana mbabe wa vita. Mbabe wa vita ni wale kina Savimbi, ndio watu wababe wa vita. Maana amekaa msituni miaka. Wababe wa vita ni wale kina nani kule Kongo kule, wamekaa msituni miaka. Wababe wa vita ni wale kina Rawlings wa Ghana, ndio wababe wa vita wale. Wale ndio wababe wa vita. Hasa katika ulimwengu huu wa rohoni huu, mimi ni mbabe wa vita, General Inspector. Unaposikia Roho Mtakatifu amegusa moyo wako, mguso mdogo, usianze kulazimisha ya nje yale. Lakini kweli, lakini usiruhusu yale nje. Sio Mungu Baba, nipe neema nisahau haya, nipuuze haya. Anasema ile kazi njema ambayo Mungu ameanza ndani yako haitaishia hapo. Ruhusu tu ule moto uende kuwaka, mwisho utasambaa ule moto, utatoka nje, utaenda kumaliza wale maadui huko huko, utasambaa. Ndio mambo huyo anasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Huko nje kuna mbwa, kuna wezi, kuna mabaya huko nje, lakini ndani anakaa Mungu wa Abraham. Halo, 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 halo. Sasa anasema hiyo ndio zana nzima ya kuabudu, na watafuta waniabudu katika roho na kweli. Maana maombi na kuabudu hutembea pamoja. Kuomba, binti yangu, ndio muujiza wa kwanza. Sio ya mwili wake sijui. Yaani hakuna muujiza kama kuongea na Mungu. Unaongea na Mungu. Unaongea na Mungu. Labda kama una mashaka kama Mungu hayupo, lakini unaongea na Mungu. Unaongea na Mungu. Jana tulikuwa naomba na ndugu yangu Rajabu hapa, ananishuhudia ambapo amebarikiwa, ana hela, amenunua nyumba Morogoro. Yaani mambo yake ni bam bam. Wakati naomba pamoja jana, maombi, unajua maombi huo hutuletea Roho Mtakatifu. Unapoomba maombi, ukifunika macho ukaanza kuomba, kadri ambavyo unaomba ndimi zako za rohoni zinakamatwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anakuongoza kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu Baba. Nilipokuwa naomba jana na Mheshimiwa Rajabu, nikasema moyoni mwangu, Mungu, sina mbadala kuliko wewe. Hatuna mbadala zaidi ya wewe. Wewe ndio umeshika hatima ya maisha yetu. Vyovyote inavyokuwa, iwavyo, utabaki kuwa Mungu. Naomba Mungu wa mbinguni, wewe unasema na Rajabu, wewe unasema na yeye, na kadhalika na kadhalika. Na watu hawajajua, na wewe uwe miongoni mwa wanaojua. Sijajua unaamini, unaniamini kiasi gani, lakini vyovyote inavyokuwa, huyu Mungu ambaye unasikia habari zake yupo, ila ni mkubwa sana, alafu sio mjinga. Na Mungu unasikia habari zake, yupo, ni mkubwa sana, ndio shida yake. Afu sio mjinga, huwezi kumbadilisha badilisha kama mjomba, kama shangazi, huwezi. Msome katika maandiko. Sema amen. Lakini yuko. Tatizo ni mfalme, ana tabia zote za kifalme. Ndio maana katika maandiko huwezi kusikia mahali maandiko Mungu akacheka. Umewahi kusikia? Hajawahi kucheka. Huwa anaishia kufurahi tu, hajawahi kucheka. Wala hautasikia Mungu alichekesha watu, hautasikia. Au Yesu alihubiri watu akachekesha watu, hautasikia. Ni wafalme. Falme. Falme kabisa. Wafalme wana tabia, naye ni mfalme wa wafalme, wana tabia kuishi kwa kanuni, taratibu, sheria na amri. Anaijua milele yote, anaijua yote, anaijua. Na hakuna ambacho amesaza miongoni mwetu. Hakuna alichosaza. Kila kitu ametenda kwa ajili yetu. Hasa hatembei na watu wajinga. Ndio maana alipojua kuna ujinga miongoni mwetu, akafungua ofisi duniani maalum, anasema mwende mkawafundishe watu wangu. Sababu ni wajinga, walipata ujinga baada ya Adam kutenda aliyomkataza asitende. Tangu pale ujinga uliingia miongoni mwao. Nenda mkawafundishe. Kwa maana sina hulka, manake sijaumbwa hivyo, nitumie lugha hiyo, kuzungumza na kutembea na wajinga, na nawapenda, lakini naogopa ujinga, huwa sikai na wajinga. Nendeni mkawafundishe, nimeweka maneno ndani yenu, mwende mkawafundishe njia zangu, wapate kunijua mimi. Wakinijua mimi watakula mema ya nchi. Watu wanadhani kwenda kulima ni adhabu, kumbe kulima ardhi ambayo sio ya kwako ni heshima ambayo Mungu amekupa. Hiyo ardhi sio ya kwetu, ardhi ni ya Mungu. Lakini akasema kwa kauli yake, nimewapeni. Hata serikali ikitupa ardhi inapo kwa miaka 90, baadaye inaweza kunyang'anya ikiamua wakati wote. Lakini sio Mungu, sasa nimewapeni. Wewe unaweza kuona adhabu, kumbe ni heshima Mungu ametupa. Nimewapeni ardhi. Nimewapeni ardhi. Mungu ana akili kweli. Na akajua mahitaji yenu yote, majibu yake ni ardhi. Mkitaka nguo nzuri, ardhi. Mkitaka chuma kwa ajili ya magari, ardhi. Mkitaka dhahabu, ardhi. Nimewapeni dhahabu, ardhi. Na vyote viko duniani nimewapeni. Ila sasa nimewaheshimu, nimewapeni sekta mchimbe, chimbeni, lakini nimewapeni. Kama mnahitaji shaba, dhahabu, chimbeni. Sio adhabu, ni heshima ile, ni ya kwake. Anasema chimbeni na chukueni bure, katumie, hamtalipa kodi. Kwa tunakaa katika pande la ardhi ya dunia hili bure, hatulipi kodi, bure. Na nyote hamjajua haya matunda ambayo Mungu ametupa wote, haya matunda ya msimu. Sababu kuwa na matunda ya msimu, Mungu alijua ukifika mwezi wa 6 watu wanahitaji, mwili unahitaji embe, embe zinakuja. Mwezi wa 7 mwili unahitaji mapapai, yanakuja mapapai. Mwili ukiwa unahitaji machungwa, machungwa yote kule andeni yanapotea. Ukija mwezi wa 8 mwili unahitaji machungwa, machungwa yanastawi. Kaulize hivyo, wewe hamjui hilo? Mimi nilijifunza darasa la 5. Hujasoma? Ukiona machungwa yamejaa barabarani, jua ni mahitaji ya mwili, ndio Mungu alivyoumba. Jua mwili wangu sasa unahitaji machungwa. Ukiona yamejaa mapapai, jua mwili wangu unahitaji mapapai. Anza kula mapapai. Ndio maana ya matunda ya msimu. Maana maandiko yanasema kula ni karama. Miongoni mwa karama ambazo Mungu alitupa ni kula.
Sio kushiba, kula. Kwani wangapi mnaishi ili mle? Kuna watu mnaishi ili mle? Nani anaishi ili ale? Weka mkono juu. Weka tu mkono juu, unaishi ili ule. Wanaokula ili waishi wangapi? Wengine hamjui. Unajua watu bwana, watu hawataki akili, wanataka ujinga. Pokea magari, pokea, utapokeaje magari bwana wewe? Ukiwapa akili hawataki akili, wanataka nyingi. Wangapi? Kwa hivyo naongea ni bure tu. Wangapi wanaishi ili wale hapa? Unaoishi ili ule uko hapa. Unayekula ili uishi. Unayekula ili uishi. Ndio maana ili wanaokula ili waishi huwa wachagui chakula. Hata ukimwambia kata kata limao na matakataka yake, maganda yake, atakula. Wote mnaokula chips kuku hapa, nyinyi mnaishi ili mle. Wanaokula ili waishi, hata ukimwambia huu sijui nini ile tafuna, atatafuna tu. Lakini yote hayo ni Mungu amesema, nimewapeni ardhi, mnendeni mkailime na mkaitunze. Alafu Mungu Baba akaondoka zake akaenda mtukufu. Akasema mkitimiza wajibu huo wa heshima niliowapeni, mimi nitawabariki. Nitawapeni kiangazi na masika kwa wakati wake. Alafu akaenda akaondoka zake akafunga ofisi. Mtu wa Mungu, haitawezekana kamwe Mungu akulimie shamba, haitakuja kutokea. Ndio maana Mungu ni mkubwa, hatembei na wajinga. Alienda mtukufu. Na zaidi ya yote, mimi Anton na wewe, akatupa kitu kikubwa, akatupa akili. Akatupa akili. Na amechambua Biblia yote, nguvu ya akili, maamuzi ya wazee wetu kupitia uwezo na kipawa cha akili. Na akasema kila jambo duniani lina wakati wake. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa amani na wakati wa vita. Kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema. Na akasema komboeni wakati. Duniani jua mambo ni wakati. Ukichelewa tu basi. Ni nadra mambo ya Mungu kutokea ukichelewa. Na Mungu Baba akaenda. Ndio huko dunia sisi tunaparaganyika kama ile mang'ombe ya kule polini. Na ganya ganya, Mungu si yuko wapi? Si Mungu Katoliki, si Mungu wa Mzee Upako, si Mungu yuko wapi? Haipo. Mungu yupo, lakini ndani ya kanuni zake. Ila sisi tukakataa kanuni zake zile, nataka Mungu aende andeni Tanga, alime shamba mwenyewe, haiwezekani. Huo ni mfano tu. Huo ni mfano tu. Natumia mashamba. Ni mfano tu. Lakini maeneo mengine yote Mungu kazi alimaliza. Kila kitu alimaliza. Sisi ni kumtaka Mungu, maombi maana yake namtaka Mungu atende alichokusudia. Hicho tu. Ndio maana ya maombi. Atende alichokusudia, yale ya Biblia. Halo. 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 Ndio maana hata miujiza anasema divai ikatindika. Ilikuwa hamna namna, divai imetindika. Na watu wako ndani ya harusi. Hapa muujiza ni lazima. Divai imetindika katikati ya harusi. Hakuna namna. Leo hii Mungu Baba, hata muombaji kwa Mungu Baba, navuka hapa Kigamboni na kwenda Kigamboni, Mungu anataka nivuke kama Joshua kama Musa, utaliwa na mamba. Maana tayari Mungu ametoa majibu. Nguvu yake iliyo ndani ya mtu inaitwa akili, imeshaibuka, imeunda pantoni, imeunda madaraja. Haya mapantoni yote haya sio wanaandaa Warusi na Wachina. Hizi pantoni ni Mungu anatengeneza. Alisimika pantoni ndani ya akili ya mtu aliyemuumba. Mtu akilala akili yake inaamka, anza kuona chombo kama kinapita ndani ya maji.
Anza kuwaza. Yo yo yo. Ndio maana nampenda Jehova. Ndio maana nampenda huyu Mungu. Ndio maana mimi Mungu anamuombaga bila mashaka. Yale maneno yote ambayo unaongea wajinga, sababu ni ujinga, mnaongea ujinga. Hamumjui Mungu ninyi. Haleluya. Unapoona watu wanaunda mandege yale, sio hawa watu, ile akili ya asili ambayo Mungu aliweka ndani ya watu. Waulize watu wenye akili wanaunda mandege manini, wana akili wale, huwa walali. Huwa walali. Kuna nguvu inawaamsha kubuni mambo, kubuni simu, mabomu, makombora, hawalalagi wale. Mioyo inafanya kazi kama mashine. Haleluya. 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 Ila Mungu Baba. Sasa mzee wako, maombi maana yake nini? Maombi ni baada ya Mungu kujiridhisha kwamba heshima aliyotupa sisi sote tumesimamia na kutimiza wajibu wetu, ndio maombi yanaanza hapo. Ndio maana utaona wewe mambo ambayo Mungu alikutendea mara ya kwanza hatendi tena. Brother Richard ananiambiaga hapa, tulisema watu wasio na kazi wapite mbele. Nikasema bado wiki moja utakuwa kazini. Usifikiri muujiza ambao utakuja kuupata tena. Kaa mheshimiwa, huo muujiza hutakuja kuupata tena. Mungu huwa amtokee mtu mara mbili, mtokee mara hii. Narudia tena, Mungu huwa amtokee mtu mara mbili, mtokee mara hii. Akikutokea ana maana uanze kumtafuta, full stop. Ndio maana soma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7 na kuendelea. Asa sababu Musa kuendea Wayahudi alikuwa anajionyesha kwao, watambue Mungu amewaita kwa ajili yao. Hawakumtambua, wakampiga mawe. Kwa Mungu huja kwa mtu mara moja tu, anatenda jambo la ajabu. Sio kweli Mungu yupo. Akimaliza anaondoka zake, uanze kumtafuta. Ndio maana anasema wanitafutao kwa bidii. Wanitafutao kwa bidii. Yaani Mungu ni kama mimi na wewe. Huwa atupangusi makamasi toto la miaka 21. Baba makamasi utaambia toka pumbavu. Uongo uongo. Kadhalika kama umri ufikie wewe makamasi toa mwenyewe. Huna akili. Ndio maana katika maandiko kuna kitu kimeandikwa kukua. Sasa mmekuwa, anasema kama Korinto, anasema Yesu kukua kutoka utukufu hadi utukufu. Jana nilipata neema, nilitembea na binti yangu Priska na huyu mheshimiwa hapa. Kuna kitu jana aliongea Priska, nilibarikiwa sana. Hasa kuna document zilipotea, Roho Mtakatifu akanikumbusha. Nikasema do. Yesu kumwambia kimoni, nikasema do. Haleluya. Hata Priska anajua kukumbusha Roho Mtakatifu. Nilifurahi sana. Asa document zilipotea, lakini Roho Mtakatifu akanionyesha document zimepotelea wapi. Nikazipata. Maki amekuwa kukua. Nakwambia kweli, usitegemee kwa Mungu atakutokea kama kutoka mara ya kwanza. Hakuna. Anasema nimekutokea, Matendo ya Mitume 9 na kuendelea, nimekutokea nitajidhihirisha. Anaambia Petro, Paulo, nimekutokea, ingia mjini, kawaambie watu waache giza waelekee nuru, shetani wamelekee Mungu, nami nitajidhihirisha katika maisha yako. Kwa maana njia ile kuonyesha, ukianza kutembea katika njia ile ambayo Mungu amekuonyesha, anaanza kujidhihirisha. Unapita katika njia ile, sasa Mungu anajidhihirisha. Halo, anajidhihirisha. Kwa usitegemee katika maisha yako kwa Mungu atakutokea vile vile, kwamba nilikwenda pale kwenye maombi, kufika tu nikapigwa simu ya kazi. Usipige kila siku. Usipige kila siku. Baada ya pale nitakao sasa Mungu umeshamuona, anza kumtafuta. Maana una ushahidi wa rohoni, una ushahidi hata wa akili kwa Mungu yupo, anza kumtafuta. Na mbaya huyu mtukufu wa Israeli anasema ni Mungu aliyejificha. Anasema ni Mungu aliyejificha. Hapatikani bwerere mtukufu, mtu wa Mungu wewe mheshimiwa. Basi anakuwa sio Mungu mpendwa.
Mungu sio bwerere. Anakuwa sio Mungu. Mungu mpaka umpate, kuna vitu anahitaji ndani yako uviachilie kwake, ikiwemo kumwamini kwa dhati na kumfahamu sana kupitia maandiko yake matakatifu. Unajua watu hawajuagi tu. Hivi mnaposema Mungu huwa mnakuwa mnawaza nini? Mnaposema Mungu huwa mnawaza ni kama mjomba au kama rais wa Kenya. Mungu. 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 Yaani Mungu unamfananisha na Simbu Lukenge, sio kina Mamposa, sio kina Macha, sio kina Malisa, sio kina Mwakasege. Mungu. Mungu. Ukimpata Mungu, ukimpata Mungu hivi, unazungumza naye Mungu hivi, lazima. Ndio maana ni kwa tusome leo na Jumapili iliyopita. Mungu anamwambia Joshua, hawa Israeli nawapeleka nchi ya maziwa na asali. Nawapeleka nchi ya maziwa, lakini lazima waende Gilgal kabla hawajaingia nchi ile, waende Gilgal. Maana walitembea jangwani miaka 40. Wale wote ambao walitahiriwa walifia jangwani kwa miaka 40. Kutahiri Wayahudi walisimama kwamba hawezi kuingia hawa katika nchi ile, hawajatahiriwa, wapite Gilgal watahiriwe kwanza. Kibibilia kutokutahiriwa ilikuwa ni unajisi. Mungu hawezi kutembea mtu hajatahiriwa, mwiko. Ndio maana miongoni mwa hasira za Daudi kumpiga Goliath, anasema Mfilisti asiyetahiriwa hawezi kutoka nchi hii. Yesu anakataa, anasema siwezi kuweka divai mpya kwenye viriba vikuukuu, haiwezekani. Lazima kwanza kiriba kiwe kipya. Ndio hii unaipata hapa. Hawezi kwenda nchi ile ya ahadi hawa. Mnaingia kesho Jericho, lakini hawa hawakutahiriwa. Lazima waende tohara kwanza, waende Gilgal. Wanaume wote wa Wayahudi watahiriwe, ndio wataingia nchi ile. Na tohara mahali pengine maandiko yanatafsiri kama jambo la moyo, anasema tahirini mioyo yenu, tahirini mioyo yenu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukubali kukutokea wewe bora bora hivyo ulivyo, bado utapata neema hizi za kawaida kawaida, lakini lazima kuna jambo Mungu apate ndani yako. Maana Mungu ni nguvu, Mungu ni utashi, Mungu ni maamuzi, Mungu ni nguvu, Mungu ni uwezo, Mungu ni ufalme. Amkabidhi nani ufalme huo? Haleluya, haleluya. Ndio maana mpaka leo mimi mzee wa upako, pamoja na kukaa katika mambo haya na sasa atakuwa mstaafu miaka 40, lakini bado mtu wa Mungu, hata leo, hata kesho, hata jana, bado nanyenyekea kwa Mungu. Sio tu nikiwa madhabahuni, hata nikiwa kwenye chumba changu cha siri bado nanyenyekea, nashuka, bado najiona sistahili. Mtu wa Mungu, Mungu ni mkubwa sana. Huku unaona watu wa duniani hawa hawafiki hata nusu ya Mungu. Hawa wote tunasema duniani mkubwa mno huyu Mungu. Ndio maana kwa sababu ana upendo alikutokea. Alikutokea. Ushuhuda wako Richard unanibariki kwamba nilikuja nikaa kule nje kila siku 21 ukapata kazi kweli. Ile Mungu amekutokea. Anaambia Kornelio. Anaambia Kornelio kwamba nimekutokea, sadaka zako zimefika, maombi yako yamefika, yamekuwa ukumbusho, lakini nenda Yafa, kuna mtu anaitwa Simeon. Huyu atakwambia mambo ya kupasayo kutenda. Kwa hao kina Simeoni ndio leo kina mzee wa upako. Nenda kwa mzee wa upako. Na Kornelio anakwenda kwa Petro kumwita aseme. Petro aseme lingine lolote kubwa la ajabu.
Sema tumetoka na maono saa 9, saa ya kusali, na Mungu alivyo mwema. Akati anaongea na Kornelio, kwa anaongea na Petro. Maana Petro alikuwa ni Myahudi. Hawa wa Kornelio ni mataifa, hawa ni Warumi na Wayahudi na hawa wachangamani. Mungu akamtokea saa ile saa 9, akamtokea na yule kule. Ndio mtu akawa Mungu ananionyesha, wao usitetemeke. Mwambie mimi sijaonyeshwa. Halo. Kwa hiyo Mungu anamwambia Kornelio hilo hilo, anaambia na Petro connection. Na pale pale Petro ambaye njoo sema na watu hawa. Hasemi lingine. Ni tulia kwa makini binti yangu mwema. Hasemi lolote, pengine anakuja na ujumbe mzito. Bwana anasema atashuka hapa, mtaona magari, mtaona. Anasema tu Mungu amenituma. Amesema niwaambie ninyi alichoka ndani yangu ni hiki, habari za mtu huyu Yesu wa Nazareti. Yaani masarakasi yote haya wanakuja na malaika, wanakuja na malaika saa 9 za kusali, na malaika, hakuna message ya ajabu kwa maana tafsiri yako wewe. Petro hapa angeenda na ujumbe mkubwa, sio? Lakini na ujumbe wa kawaida tu, habari ya mtu Yesu nabii ambaye Mungu alimpaka mafuta akatembea huku na huku akitenda kazi njema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Wazee wetu wakapata wivu wakamsulubisha, lakini siku ya tatu akafufuka nami nilimuona. Pale pale Petro anasema hayo machache ambayo unaona ni mepesi, Roho wa Bwana akashuka pale. Maandiko yanasema watu wote wale wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Ndio maana, ndio, asante kwa makofi. Ndio maana mtu wa Mungu, cool down my friend. Acha pressure, acha cool down. Mungu yupo wewe. Acha porojo hizo. Mungu yupo. Yawe yupo. Yawe yupo. Ila ni Mungu wa kanuni, ni Mungu wa mipango, ni Mungu wa wakati, lakini yupo. Yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kama ngua hayupo? Nimekuhubiri siku 4 zile. Jumapili nimekuhubiri. Na siku zile nimekuhubiri. Ngua hayupo ningechoka. Si ningechoka. Mwaka jana, mwaka huu naimba tu amba yawe, amba yawe, miaka yote kwa amba yawe, si ningechoka. Sasa ile amba yawe ile inakuwa ni nyimbo ile ile, lakini power inayotoka ndani ya moyo wangu kwenye vilindi vya moyo inakuwa mpya kila siku asubuhi. Anasema muimbieni Bwana wimbo mpya. Mkiambiwa wimbo mpya haina maana mtunge wimbo kila siku. Yaani huo wimbo kila siku uwe mpya. Kila siku uwe wimbo mpya. Hasa cha mwaka jana niko hapa tangu mwaka 83, mimi nipo 83, 87, 88. Mimi nipo nasema Emmanuel, jamani, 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 jamani. Kama Mungu angekuwa hapo, siko tumechoka jamani. 89, 90 tupo tu. Tupo tu tumechoka. Yaani kwa sababu Yahweh yupo. Yupo mtakatifu na neema yake. Ni kanuni tu. Haleluya. Ni kanuni tu. Ni kanuni tu. Sasa nasema hivi. Jumapili kwa mfano, Jumapili tumesema unakwenda kuwa kichwa. Amen. Lakini taratibu za kuwa kichwa ni kama ifuatavyo. Mungu amekuheshimu, amekupa ardhi na akili, nenda kalime. Afu yeye atakuletea mvua za masika na za vuli. Binti yangu pale anakwenda Ujerumani. Lakini aliniambia anajifunza Kijerumani siku nyingi. Kaa binti yangu anakwenda Ujerumani. Lakini haina maana hiyo neema ya kwenda Ujerumani ana akaipokea hiyo juzi. Ni mtoto ambayo kwanza siku moja nilimuita hapa akasema nasikia furaha leo kuitwa na chifu.
Leo kama miaka 3 imepita. Lakini mwaka jana nikamwita mbele hapa katika wote, sasa Mungu, hata kama hutatenda kwa ajili ya binti pengine astahili, basi tenda kwa ajili yangu. So Ujerumani wanataka kijana mmoja Mtanzania wampeleke Ujerumani. Akaishi Ujerumani kwa muda, utajua anaenda Ujerumani. Lakini walioomba hiyo nafasi watoto wa Tanzania ni watoto vijana 400. Anataka mtu ngapi? Mnataka watu ngapi? Watu wanataka 4 tu. Walioomba ni watu 400. Wewe una degree? Una diploma? Form 4. Wakaja ni masters, wasomi, magari yao. Lakini nimwambia binti yangu, wewe mtulivu, Mungu yuko na wewe. Kama akiwa moja, wakiwa 4, wakiwa 400 na wewe umo. Wakibaki 100 wewe umo. Wakibaki 10 na wewe umo. Akibaki moja utakuwa wewe. Na hiyo kitu, hii kitu usifikiri ni jambo tu la kuokota okota. Miaka kama 20 iliyopita au 22 iliyopita, mtu mmoja anaitwa Peter Ntibadiligo alikuwa sergeant wa jeshi. Kuna jambo jema alitenda hapa likabariki moyo wangu. Nikamwita hadharani mbele ya wenzake wote, wakiwa watu wachache kama 16. Maana alikuwa anapanda daladala toka hapa kwenda jeshini Ugala. Nikamwambia, sikiza mheshimiwa, serikali itagawa pikipiki za jeshi. Zikitoka 7, moja itakuwa ya kwako. Ikitoka moja pikipiki ya jeshi utapewa wewe. Na kweli jeshi likatoa pikipiki, zikatoka chache sana, akapewa Peter. Akaja na pikipiki yake hapa na ilimsaidia miaka zaidi ya 20 pikipiki. Lakini nilisema hapa, ikiwa moja pikipiki utapata wewe. Tenda mema utapata kibali. Kwa hiyo ana bwana anakwenda Ujerumani bwana. Sasa hivi yuko kwenye maandalizi kutafuta passport yake. Huyo Hamburg Germany. Hii dunia bwana. Kweli mwaka wa viwango. Haleluya! Jumapili ndio, Jumapili tutaomba. Nasema hivi. Mungu ametuheshimu sana, ametupa ardhi tuilime na tuitunze. Lakini maneno yako pale pale. Ukisikia kwa makini sana, nachokuomba acha ujinga. Usimchoshe Roho Mtakatifu. Acha ujinga, acha kuwaza mazingaombwe. Iwaze Biblia. Kama Biblia hujui sana, waza mafundisho ambayo watumishi wa Mungu wanakufundisha. Peleka watoto shule na Mungu atakusaidia. Usitembee na watu ambao mzigo. 2023 tumeshakueleza hapa. Watu mzigo achana nao. Watu ambao hawakusaidii chochote achana nao. Wabaki kwa majamaa tu, lakini sio rafiki zako. Tumesema hapa uwe mtu mwenye siri. Tumesema mengi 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 hapa. Yote yale hatuyapuuzi hata kidogo. Hayo ndio yanakufinyanga wewe kwenda kuwa kichwa, usiwe mkia. Binti yangu, Mungu ni smart sana. Na Mungu hakuchukii. Anataka mfike mahala ufanane na yeye. Hawezi Mungu kumdhamini mtu wa ovyo. Soma Biblia yote. Mungu anatuchonga, anatukarabati. Waebrania 11, ili asione aibu kuitwa Mungu wetu. Lakini Mungu yuko tayari kutembea na kila mtu. Ujue Mungu sisi wote ni wa kwake. Lakini katika sisi kuna kina Ibrahim, kuna kina Elia. Elia sio Elisha. Neema ya Elia sio Elisha. Wakati wote Elisha atakuwa juu ya Elia, Elia juu ya Elia. Paulo atakuwa juu. Kuna watu Mungu alikuwa anawataja. Watu wake muhimu alikuwa anawataja. Samuel alimtaja mbele ya maombi ya watu wengine wote. Kwa ndio mtu ambaye mheshimu sana Samuel na maombi yake.
Mungu alimtaja Musa mbele ya Haruni. Haruni, Miriamu, wote ni watumishi wake. Lakini anasema sio kama Musa. Musa ana nafasi ya pekee kwangu, Moses. Hata kwenu mkiwa mna manabii, nitanena kwa ndoto na maono, lakini Musa nitaongea naye uso kwa uso. Musa. Naomba leo wewe uwe Musa. Uwe Musa. Mungu akutofautishe na wengine. Akutofautishe na wengine. Sasa sio Musa. Yako mambo muhimu Yesu alimpa Petro. Yesu ile funguo kuwapa watu wote alimpa Petro peke yake. Sasa Peter anampa funguo ya milango ya kuzimu. Ndio. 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 Kwa sisi wote kwa Mungu ni watu, wote ni wa kwake, lakini hata wewe ni shahidi kama una mtoto, katika wale watoto una mtoto. Kwa Mungu kuna kufanana kwa maana ya kufanana, lakini tukishuka chini Mungu hutubagua. Anasema kila mtu atalipwa sawa sawa na matunda ya matendo yake. Sasa na matunda ya matendo yake. Sasa wewe tenda mazuri zaidi. Hakikisha kwa Mungu anasema mmemuona mtu wangu Ayubu? Mmemuona? Yaani wewe ndio ufike mara kama mchifu hapa, hata nikikoa tu Mungu anaitika. Mchifu unasemaje? Nakwambia kweli. Sio kuoa kwa maana kuoa huko, yaani huwezi kunisumbua mimi. Sababu tu yako. Yaani huwezi kunishambulia kwa uchawi au kwa risasi. Jaribu tu uone. Anakuja yawe mzima mzima. Ana sayansi yake huko. Huwezi kunisumbua hata kidogo. Ndio maana sababu natembea kifua mbele popote wakati wowote. Ndio maana katika maisha yangu yote naheshimu sana watu, lakini hakuna anayemuogopa. Na wala huwa siogopi maneno ya watu, hata usemaje, hata unitukane, unidharau, na kuona ni burukenge tu. Nilikuwa nawaza jioni wakati nakuja madhabahuni hapa, niliwaza yangu na Mungu tu kwamba watu washukuru Mungu, mimi maombi ni mvivu. Mimi naomba sana, lakini siombi kile kiwango ambacho Mungu anataka niombe. Kiwe na kii. Kuna viwango ambavyo Mungu anataka niombe, lakini siombe vile viwango Mungu anataka niombe. Najua. Sasa ninawaza, washukuru Mungu hawa jamaa, mimi ni mvivu. Mimi nilikuwa ninaomba yale Mungu anataka niombe. Hakuna kunisumbua. Hakuna kunisumbua kwa madini ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Unajua kufunga na kuomba sio majibu. Kinachofanya mtu apate majibu hayo ni yale makusudi ya Mungu aliyokusudia kwa mtu huyu kabla ya misingi ya dunia kuweko. Wewe hata ukifunga siku 40 kama Mungu hajakusudia jambo hilo, hata ufunge siku 800 haitokeagi. Niulize mimi, muulize Moses Kroa, muulize Kakobe, muulize Mwingira, acha wewe mchanga, uulize wahubiri wote, haitokeagi. Sababu tumefunga na kuomba siku 300, 400. Mfano wake ni rahisi tu. Ukitaka kujua tabia mtu halisi, mpe pombe. Pombe ile tabia mlevi ile sio kwamba imeibuka. Pombe inamfanya mtu asijilinde awe yeye sasa. Ndio mwingine akilewa ndio gari anaendesha vizuri kweli kweli akilewa. Nilikuwa na dereva mmoja kwa Malangali mwaka 75, akaitwa Omari. Akilewa gari ataendesha mtashangaa. Sasa kwenye kushuka sasa, Omari alikuwa ashuki, mnashangaa dereva ndio alikuwa huyu, tumefikaje? Hata kuna madaktari wengine, daktari mmoja pale Muhimbili alikuwa ile akutibu vizuri mpaka anywe pombe. Ndio afanya operation vizuri kweli kweli. Ukiwa mtu kavuta bangi, mkia akilewa anakuwa mpole. Mkia akilewa anakuwa mkorofi. Mkia kuvuta bangi anakuwa mkorofi, mkia anakuwa mjinga. Ile ndio asili yake. Kwa sababu mtu asipolewa anajilinda, anajificha, anakuwa mnafiki. Mpe pombe, utajua tabia yake halisi. Ndivyo maombi yalivyo. Maombi Kuibua vipawa na karama na uwezo wa asili ulio ndani ya mtu. Maombi hutenda kinagaubaga ambayo Mungu amekusudia. Kwa maana mimi chifu ndani yangu nina vipawa vingi vikubwa vya ajabu. Ili viibuke lazima nifunge na kuomba, sio navitengeneza, nifunge na kuomba. Kwa kufunga na kuomba navua ile mili. Navua ile mili. Naanza kuwa mimi. Amen. Navua ile mili, ndio nasema kuzama, unazama. Kule kwenye kuzama unaingia ndani ya vilindi vya madini ambayo Mungu ameweka ndani yako, unaibuka navyo. Ndio maana Mungu akasema niliwajua tangu asili. Sasa mimi nawazago mfano mdogo tu. Nilikwenda Mwanza na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wewe unajua. Sikufunga na kuomba. Rais aliposema nimekuja hapa na viongozi wa dini, hatujui kuna nini kimeleta, mimi sikuwa sijui, nimesha kushuhudia. Alipoongea habari ya mkuja waje waombe mvua, na Mwanza jua linawaka kali. Hapa nimezalishwa na wale Katoliki pale wana mahospitali, na hawa jamaa wanasema si makanjanja, si matapeli. Wanasema shule, si mahospitali, mimi nitasema nini? Rais aliposema nimekuja hapa na mzee wa upako na wengine wengi kwa ajili ya mvua, nikasema Mungu wa mbinguni, haleluya. Sasa yale mazingira yale yalilazimisha vipawa, maunguvu, maupako ndani yangu yaanze kuibuka. Yale mazingira. Nilihisi mnyonge mbele wale Wakatoliki ambao wanaongea habari ya mashule, visima, nikaona unyonge, nikarudi kuwa mimi, kuwa binadamu nitakaye kufa. Nikarudi. Ndio ni vipawa sasa, makarama yakaanza kuibuka. Kwa nikapanda kwenye jukwaa la Mheshimiwa Rais, nilikuwa nimezama, nimejisikia mnyonge, nimeumia, na ile maumivu ya roho yangu moja kwa moja yakamgusa Mungu. Ndio maana sikuomba, sikung'ang'ana. Nilipoita tu Mungu wa Ibrahimu, radi ikapiga. Nikaita tena wa Ibrahimu. Baba, nauliza mvua. Nauliza mvua. Kwa tamko rais wa nchi, mvua. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wengine wote walishangaa. Naweka maiki chini, mvua inapiga tena ya mawe. Sasa ile nguvu ilikuja baada ya kufinywa, kwamba nimefinywa na mazingira, ile kuumizwa nafsi yangu ikajirudi kama binadamu. Kwa nikakumbuka Mamre Mahanaimu mwaka 83 Mungu aliponitokea. Ndio ni mavipawa makarama huwa anaibuka. Sasa hiyo power haina maana ilikuwa kule Mwanza kwa Samia, hata hapa ninayo. Inakuwaje? Nikishuka, nikiteremka kwenye maombi, nikazama, nikafunga, nikaomba, sio Mungu anatenda jambo jipya, naibua ile mipango ya Mungu juu ya maisha yangu. Kwani Mungu duniani alinileta, yale mambo yanaibuka, yanaibuka katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Kama sasa mara nyingi, asante kwa makofi. Mara nyingi watu hawajuagi. Ndio maana katika mafundisho yetu sisi ya Biblia, chuo cha Biblia, tunasema kuna mtu ukipanda, wanasema ukipenda kazi ya uchungaji na uaskofu unapenda kazi njema. Ukimpenda Mungu kumtumikia atakutumia, lakini utatumia nguvu nyingi sana ili uwe kama Kakobe au kama Moses Corona. Maana Mungu hakukusudia kuwa kama Kakobe. Sawa sawa. Kwa utatumia nguvu nyingi sana kwa kuomba, kwa kufunga. Lakini wale ambao Mungu aliwaita mwenyewe huwa hawatumii nguvu nyingi, kwa maana hayo madini wanayo ndani yao. Hiyo ndio maana ya kufunga na kuabudu na kusifu na kumfahamu Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimaliza kusema walishindwa kuingia nchi ile kwa sababu hawakupita Gilgal. Ndio kumuona Mungu. Na kusihi sana, mwambie Mungu Baba, niko tayari kwenda Gilgal. Nataka nipite Gilgal ili niende nchi ya ahadi. Wakati mwingine miujiza yetu nachelewesha wenyewe. Gilgal hapakuwa mahali pazuri sana kwa Waisraeli. Unajua watu wa Wayahudi walikuwa na tairi bila ganzi. Sio kwa nyembe, kwa visu, kwa mawe.
Ilikuwa ni sehemu ngumu, na walikaa pale muda mwingi wakiponya majeraha yao. Lakini lazima wakati mwingine tukubali kwenda Gilgal ili upate sifa ya kutembea na wafalme. Lazima upite Gilgal. Yesu akasema hamwezi kuuona ufalme wa Mungu msipozaliwa mara ya pili. Tendo hili walokole walikuwa wanalibakiza hapo tu kuokoka. Kulikuwa kuna maana kubwa zaidi ya kuokoka, zaidi ya kuwa Mkristo, kuzaliwa mara ya pili. Maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kwa roho ni roho. Lazima uzaliwe mara ya pili. Lazima upite Gilgal, utailiwe. Tazama ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Umekuwa mtu mpya. Hata ukilala usiku, hata ukiwaza mwenyewe, unaona unawaza mambo kwa nia njema. Ndani yako Mungu akiangalia, no kiburi, no ujeuri. Moyo wako umejaa asante. Kutwa kucha kwa mtu na kwa watu wema. Ni mtu ambaye hauko tayari kumtenda mengine mtu mwingine yale ambayo upendo wa kutendewa. Maana Mungu wakati mwingine anakutaka ufike hapo, hauko tayari kumtenda mwingine yale ambayo upendi wa kutendewa. Hauko tayari. Mtu ambaye urazi kusamehe waliokosea hata kabla hujasema samahani. Hali ukimwambia Mungu, mimi ni muoga, Mungu Baba, nataka niwasamehe, lakini wana hila juu yangu. Mungu atakuhakikishia usalama, nitakulinda. Haleluya. Hakuna fungu jema kama kuwa na Mungu. Tena huyu wa Biblia ni fungu jema. Anamwambia Masa, umechagua fungu jema kukaa magotini pangu. Yesu anamwambia Masa, umechagua fungu jema kukaa magotini pangu. Haleluya. Kukaa magotini pangu, umechagua fungu jema. Ndio maana kama umeomba sana, kuna kama Mungu akujibu, mwambie shetani usinihubiri, nimeamua kusali. Utaona. Umeelewa? Unaona jina lako? Farida. Yaani ukiomba sana, Mungu Baba nisaidie nipate gari, niende mimi Ujerumani kama ana, niende Ujerumani, ukiona uendi, mwambie shetani, shetani nimeamua kusali. Hujanielewa vizuri? Mwambie shetani babaishi, niwe na gari, sina gari, nasali tu. Utaona. Atakupima unasali. Nakwambia kweli. Ukiwa unaomba kama Mungu akujibu na ashaya na kuhubiri, wakati wewe wenzako wanaopata magari, wanakwenda Ujerumani, wewe upo tu. Unakuja hapo unalia, Mungu Baba umeniacha. Ni kama sijui usisumbuke. Shetani asikuhubiri kwamba sijui chifu ameishiwa upako, sijui upako si mmemesi kwa ni ujinga, ni upumbavu, ni upumbavu. Hakuna mhubiri Tanzania mwenye upako kama chifu, ni ujinga. Huo ni mtazamo wako tu. Huo ni mtazamo wako tu, chuki zako binafsi. Full anointing my brother, my friend hapa. Upako umelala hapa wewe. Upako umelala hapa. Sina maana wengine hawana na wenyewe wanao. Ila mimi usiwe katika fungu watu ambao wana upako. Usiwe katika fungu watu ambao wana upako. Upako umelala hapa. Na mimi ndio mzee wa upako. Mimi ndio mzee wa upako. Utashangaa hilo leo umekimbia kwa mzee wa upako huko ninakufuata. Sasa wewe ni mgeni pale, wewe mgeni, kama baada ya mwaka mmoja wewe sema shetani kwa chifu sihami, nipo hapa hapa na kuanzia leo sitaki gari, sitaki nyumba, nimekuja kusali sasa. Utanifanya nasali. Ha? Kwa utakuwa unasali tu, mbe ndio. Ha? Maana kama ingekuwa hapana upako. Jamani, hawa kina Rajabu wote wana hela mpaka za kumwaga. Si binti yangu Priska hapa hela tupu. Si binti yangu pale si Amina, si kitu gani? Na shuhuda kibao hapa nyingi tu. Labda sina shuhuda mwenyewe. Kishuhuda ziko nyingi tu hapa. Daktari pale alikufa akafufuka. Si binti yangu pale si alikwenda, si binti yangu pale si mapesa si biashara yake imekuwa bambamu.
Si binti hapo pale, babu mwingine baba mbaba. Sasa mna upako maana yake upako gani? Kwa hiyo hapa pana Mungu hapa. Ila shetani unitishi. Nitasali. Sitaki vita. Nasali. Shetani atakujaribisha mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ataachia sasa. Wewe bwana. Vitu vingine. Na Mungu akiona moyo huo atakuijilia mtakatifu. Na wewe utaona mzigo ule mzito umetua mzigo. Ule mzigo wote umetua. Huyu jamaa akikuuliza unafuata nini? Bwana mmoja kusali. Anasema neno hili zuri sana. Shukuruni kwa kila jambo. Ukiliendekeza neno hili shetani atatumia kama fursa ya kupamdia maroho ya maskini. Shukuruni kwa kila jambo. Biblia inahitaji Roho Mtakatifu kuitafsiri. Si andiko limeandikwa shukuruni kwa kila kila jambo na wakati. Shetani anza kutumia hayo maandiko. Mwaka wa kwanza hoi, wa pili shagala. Na nini? Wakati wa Mungu bado. Ha. Ha. Unaamka asubuhi hata chai hamna. Imeandikwa shukuru kila jambo. Wewe mwaka wa kwanza chai hamna, mwaka wa pili hata hayo maandiko hayo, andiko huwa lakini roho huishwa. Andiko huwa lakini roho huisha. Hatuwezi kuendelea kusali mwaka wa kwanza, wa tatu, wa nne bila faida. Haipo katika ufalme wa Mungu. Imeandikwa katika maandiko, Petro alisema, mwalimu, tumeacha vyote tumekuja kwako, tutapata nini? Sema mara mia pamoja na ufalme wa Mungu. Nilikuwa naomba leo mchana na watu kwenye TV kwa njia ya simu. Nakumbuka ni mama mmoja nimeomba naye, sasa ni wa Arusha. Ndio. Nikamwambia kwenye maombi yangu nina kauli ya mfalme. Ninayo kauli ya mwenye mamlaka, Mungu wa miungu, Mungu wa bahari, Mungu wa ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, ziwa Ngozi. Amesema nitaponya wagonjwa. Huyu mama leo kwa Arusha namponya leo. Anasema huwa halali, miguu inamsumbua. Namponya mchana wa leo saa 9 leo ya Ijumaa, namponya. Kauli ya mkuu inasema, mkuu amesema tena mfalme, nitaponya. Sio nitaombea, nitaponya. Mzee pako mliko mmoja kapiga toka Musoma, anaitwa Isaac sijui nani. Tumbo mzee pako inaniuma sana. Mtumishi, tumbo inaniuma, niko Musoma. Sashika tumbo lako. Sema mara kwanza watashindana lakini nakuma sana mamlaka ya ufalme nashuka Musoma. Siombi kwa ajili ya Isaac, naomba kwa ajili ya Musoma yote. Tumbo sikia. Na kauli ya Mungu wa bahari na nchi kumponya Isaac mchana leo wa saa 9 hii Ijumaa. Unajua wanaume kupona magumu sana. Hai? Isaac akasema Yesu, "Eh? Mzee wako, nashukuru Bwana. Eh? Nimepona kabisa. Nimepona kabisa Bwana. Nashukuru Bwana." Hii tunasema tu hekima tu kwa mtu mmoja mmoja kwamba sasa nasali tu. Afu Mungu atatimiza wajibu wake. Pasha anapokuhubiria, mbona una gari, una nyumba, ile ile. Mwambie nasali sasa kumkomesha. Nasali. Nasali. Maana maandiko huwa wakati bado wa Mungu. Wakati bado. Wakati bado lini? Wakati bado lini? Kwa kila jambo. Mwaka wa kwanza unaamka sukari una, chumvi una. Alafu unazungumza na wimbo wangu. Chifu kasa mdogo mdogo. Sikusema mdogo mdogo kiasi hicho. Ndio. Unazungumza na wimbo wangu. Chifu kasa mdogo mdogo. Ah, sio kiasi hicho mheshimiwa. Ilikuwa mdogo mdogo akiwa alikuwa wanaenda nchi ya ahadi, lakini mdogo mdogo, lakini wanaenda. Lakini wanaenda katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.